Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto katika uongozi wa serikali yake Kenya Kwanza bado anaendelea kufanya uteuzi ili aweze kuimarisha serikali yake ambayo anayoamini ya kwamba itaweza kuleta manufaa katika taifa hili la Kenya. Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kumchukua aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto. Kwa kweli ameweza kumchukua kuwa mjumbe wa tume ya huduma za mahakama. Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuhakikisha ya kwamba serikali yake anaipanga ili aweze kuweka mikakati ya kusukuma ajenda zake alizoweza kuahidi hapo awali. Isaac Ruto ambaye ameweza kuchaguliwa na Mheshimiwa Rais William Ruto anatarajiwa kupitia uchunguzi kabla wabunge waweze kumpitisha. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kumbukwe katika uongozi ulioweza kutangulia uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa kweli Isaac Ruto aliweza kuwa na manufaa makubwa katika uongozi huo, licha Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokuwa na uhusiano mwema. Na Mheshimiwa Rais William Ruto hivi sasa akiwa kiongozi wa nchi ameweza kumrejesha Isaac Ruto katika uongozi kwa mara nyingine. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu mabadiliko haya ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto anaendelea kuyafanya katika serikali ya Kenya Kwanza akiwa na nia ya kuimarisha serikali yake ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.